Maandalizi yetu ni mazuri kuelekea katika mchezo na ni mchezo muhimu sana kwa maana kuwa tunahitaji pointi tatu ili tuweze kujiwekea mazingira mazuri katika ligi, kuendelea kupambana na aliyekuwepo mbele yetu, lakini tunatarajia kuwa mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu tunaenda kucheza na moja ya timu nzuri. Naamini nao inataka ushindi kama sisi tunavyotaka, lakini kiujumla maandalizi yetu ni mazuri kupitia kucheza kwa nguvu na kuweza kutafuta pointi tatu muhimu ambazo zitatuweka katika mazingira mazuri.
Asante Captain, na nakaribisha maswali matatu.
Kikubwa tunaamini katika kupitia maandalizi, kwa kama nilivyosema tumefanya maandalizi mazuri na tumefanya maandalizi kulingana na aina mpinzani tunaenda kukutana naye. Kwa hiyo tunachoamini kuwa hatuangalii kilichotokea kuwa tuliwafunga au walitufunga. Tunachoenda kuangalia kuwa nini tunatakiwa kukifanya kwa sasa hivi, tunatakiwa tushinde na tupo nyumbani na tunaamini tutapambana ili tuweze kushinda. Tunachoamini tutaenda kukutana na mchezo mgumu kama nilivyosema kuwa mpinzani ni moja ya timu nzuri, lakini kikubwa si tunachoangalia sio kilichopita, tunachoangalia kilichokuwa mbele yetu, na kilichokuwepo mbele yetu ni kufanya mazoezi kwa kujiandaa kupitia mchezo. Kwa hiyo ratiba ndio inavyoongea na sisi tupo tayari muda wote, tunafanya mazoezi kwa ajili ya michezo kama hii. Kwa hiyo tupo tayari kwa ajili ya mchezo na tupo tayari kuipambania klabu yetu kuweza kupata pointi tatu muhimu.
Asante. Swali la mwisho.
Kwanza kabisa tunawashukuru sana mashabiki wetu kwa support wanaotupa siku zote, na tunawaomba endelee kutusapoti kwa sababu ligi ndio kwanza bado mbichi, na tunaamini kuwa tutajitahidi na kupambana zaidi ili tuweze kufanya vizuri katika msimu, kwa malengo ya klabu, kwa tuweze kuweza kufanya vizuri katika msimu kwa kuweza kuchukua ligi, na nafasi tunayo kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo kikubwa tunaangalia mchezo wa kesho na tunaamini tutaenda kupambana tuweze kupata ushindi. Kwa hiyo kikubwa tunaomba mashabiki wetu waweze kujitokeza uwanjani kwa imani kabisa na kuweza kuendelea kutusapoti kama vipindi vyote na nyakati zote tunazopitia wanavyotusapoti. Kwa hiyo tunawakaribisha na tupo tayari kwa kuweza kupambana kwa ajili ya timu yetu kuweza kupata pointi tatu muhimu hapo kesho.
Mechi ya kesho kiupande wetu mechi itakuwa nzuri, lakini mechi itakuwa ngumu. Lakini sisi kama wachezaji tumejipanga kuweza kwenda kupambana na kila hali ya ndani ya uwanja. Kikubwa ambacho tunachokiongea kwenye kazi ya mpira, inatakiwa kujituma, kuwa na utulivu, kujua nini mnafanya na mpinzani wenu wa aina gani. Kwa hiyo hicho kitu ndio ambacho tunachokifikiria na kukifanyia kazi. Lakini walimu wetu wametuandaa vizuri, tunashukuru kwa hilo. Kwa hiyo kikubwa tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kesho tuweze kupata pointi tatu. Katika mchezo wa mpira kila mechi ujue inakuwa na plani yake. Hizo mechi zilizopita plani yake ilikuwa ishapita, lakini kuna mechi nyingine ambayo tunacheza kesho ambayo ina plani yake. Kwa hiyo tumejiandaa kwa hilo na tunajiandaa, tunaendelea kuweza kuifanyia kazi hiyo plani ambayo tunataka kwenda kuingia naye kesho. Kwa hiyo vijana wangu au vijana wenzangu wote wako salama na wote wako poa, wako tayari, wanatamani kucheza hiyo mechi. Kwa hiyo kikubwa ni kuomba uzima tu, lakini plani ya kesho na imani kubwa kwamba vijana wenzangu wako tayari, wanajeshi wapo tayari, tutaenda kufanya kazi. Nzuri. Ukiachana na benchi letu la ufundi, sisi kama wachezaji kwa kawaida kila mchezaji anapenda kucheza mechi kubwa, alafu tunakutana na timu kubwa. Kwa hiyo kila mchezaji ana hamu ya kuweza kucheza hiyo mechi. Kwa hiyo kikubwa tunapeana moyo kuweza kufanya mazoezi kwa nguvu, ili yani tunafanya mazoezi kwa nguvu, tunajitayarisha kwa kila hali na mali, kiakili, kimwili, ili kuhakikisha game ya kesho kwetu inakuwa nzuri zaidi. Tutaweza kuonyesha uwezo wetu kwa kila mchezaji, timu yetu, nini tunakitaka. Kwa hiyo nitaka nikujibu tu kwamba kesho tuombe Mwenyezi Mungu, tutaona uwezo wa Mungu uko wapi. Kwa hiyo kikubwa ni uzima tu, lakini mengine yataonekana uwanjani. Yes.